KIREDIO, ukaribu wako na Diamond Platnumz na Zuchu ya umekuwa ni ukaribu ambao sisi tunataka tufahamu yani ilikuwaje ukakutana na Diamond mpaka ana tweet, anaweka comment kwenye akaunti yako, yani ulitengeneza mpaka vitu vikubwa.
Ndio. Ndio. Okay.
Nataka tujue ukaribu wako Diamond na Zuchu na familia kabisa ya WCB.
Ukaribu wangu bwana, mtu wa kwanza kabisa kunionyesha mapenzi WCB alikuwa ni MBOSSO.
Ni MBOSSO.
Kuna kipindi nilikuwa nafanya show yangu ya comedy, MBOSSO akanipostia na hatujawahi kuonana naye.
Yeah. Aha. MBOSSO akaposti.
Msanii mkubwa anaposti, sio Insta story, aliposti kawaida.
Mm.
Kwa kwenye kuiposti kawaida, kwa maelezo ya MBOSSO, akaja akaniambia kwamba nilipoposti hivi Diamond akaniuliza, huyu nani huyu?
Yeah. Kwa hiyo mtu wa kwanza kugundua sasa talent yako pale ilikuwa ni MBOSSO.
Ehe, alikuwa ni MBOSSO.
Ehe.
Diamond akawa, oye huyu nani? MBOSSO akamwambia ufuatilie vitu, angalie dogo huyo.
Yeah.
Kwa Diamond akaniangalia, akanikariri afa akaniacha kwamba ngoja nimuone.
Akakuacha. Okay.
Kipindi ambacho nafanya show yangu, nimefanya promotion kubwa sana.
Yeah.
Siku ya show yangu, Diamond asubuhi akapoteza kofia. Kama unakumbuka tukio lake la kupoteza kofia.
Yeah. Yeah, nakumbuka, yeah.
Yes.
Tukio lake likatrend sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi kesho yake nimeenda kwenye interview nikaanza kulalamika kwamba nimepromote show sana. Alafu siku ya show nimekuja kushindana na kofia ya mshikaji.
Yeah. Yeah, Diamond Platnumz, yeah.
Kwa hiyo niliongea kama yani kwa utani lakini kama iko moyoni hivi.
Okay.
Bahati nzuri kwenye hiyo interview ilivyopanda,
Mm.
Yeah.
Diamond akaja ku comment na comment yake ikawa da, nisamee sana kijana mwenzangu. Kwanza ile feeling ya kuomba msamaha na Diamond ilikuwa ni
Uh-huh.
Kubwa sana.
amazing. Ndio nikaenda nikachapisha mabango, nikapoa interview Wasafi. Kwa hiyo from there akanifollow.
Mhm. Oh, step nyingine kubwa.
Kwa hiyo okay. Kwa kumbe ninachokipost sasa hivi Diamond anaona. Kwa hiyo from there sasa ikawa ni rahisi sasa kuwa karibu na familia ya WCB.
Mm.
Mimi nakumbuka mara ya kwanza sasa kukutana naye kwa sababu tulikuwa tumeshafanya activation kubwa sana hizo. Diamond KIREDIO, KIREDIO anamsupport sana Diamond au KIREDIO anamappreciate sana Diamond.
Yeah.
Watu wanasubiri sasa KIREDIO siku gani atakutana na Diamond.
Yeah.
Kwa kuna siku kulikuwa kuna party kwa Jux.
Kulikuwa kuna party, okay? Yeah.
Akanichukua brother zangu Suti Bega tukaenda naye. Nisikudanganye, Diamond kuna mahali alikuwa amekaa, unajua na walinzi walinzi wengi.
Mm.
Watu wanamsalimia salimia pale nini wadada. Mimi wakati nafika pale Diamond akasimama.
Yeah. Akasimama, okay?
Kuna heshima moja alinipa ambayo sitokaa nisahau.
Mm.
Na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukutana na Diamond.
Okay, yeah.
Kwa from there DM yake ambayo sijawahi kuiposti ni DM ambayo message zake zipo hapa.
Ndio, tuonyeshe.
Nitakuonyesha off camera.
Yeah.
Moja ali appreciate ninachokifanya, mbili akaniambia kwa uwezo wako ambao uko nao mimi niko tayari kukusupport kitu chochote.
Mm. Mm. Yeah.
Ukihisi unahitaji msaada wowote
Mm.
Yeah.
kwenye sanaa, ni media, ni push na fulani,
Mm. Mm.
Yeah.
au hata ikiwezekana kiasi cha fedha, mimi nipo tayari kukusaidia.
Mm. Nice.
Ah, da, yametisha sana.
Imekaa vizuri sana.
Yeah, lakini